Kuna kisa maarufu, sahaba alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humlalamikia hali yake nyumbani, mtoto hajakula kadhaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamtuma mmoja katika masahaba aliokuwa nao amtengenezee shoka. Yule bwana alipokurudi siku ya tatu, kwa sababu alikuja takriban siku mbili kwa Mtume Muhammad, alipokuja siku ya tatu anamweleza Mtume matatizo yake. Angalia, Mtume alichukua shoka akamwambia, nenda neno kafanye kazi, kata kata kuni huko miti, uje uze kuni. Suala la Muislamu kuwa ni mwombaji kila kitu chako, utakosa hifdhul karama, utakosa sunnatul anbiya, utakosa talabu riziki. Sahaba akapewa shoka, akawa ni mwenye kwenda kutafuta riziki na akawa anafanya kazi, na Mtume wa sallam akawa anamuuliza, leo umepata ngapi? Leo umepata ngapi? Mpaka ikafika wakati ule bwana na yeye anaweza kutoa cha kwake mfukoni. Mtume kutuonesha ni kutafuta riziki ndo muhimu sana na ni lazima. Kuna bwana moja alipita kwa masahaba wanafanya kazi kama sasa hivi Sheikh, hizo kapita sehemu watu wanaenda mbio, kama ni kampuni ni mizigo inabebwa. Yule sahaba alipita kwa masahaba wenye kufanya kazi, akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akamwambia, ya Rasulullah, lau hii ni bidii hawa wanayoifanya, kwa sababu ukifika sehemu vile kazi zinavyokwenda. Akamwambia, lau hii bidii ingekuwa inatumika katika fi sabilillah. Nikisema fi sabilillah bi maana watu wako vitani. Nikisema fi sabilillah labda mtu uko katika kusoma elimu. Nikisema fi sabilillah labda mtu angalia wajane, mayatima. Anamwambia, ya Rasulullah, lau hii bidii watu wangeifanya katika fi sabilillah, au watu wangepata malipo mbele ya Allah. Mtume angalia alivyomjibu huyu sahaba, akamwambia, ikiwa hao masahaba uliowaona na bidii yao yote ya kufanya kazi wametoka yasaa, wametoka kwa mbio zao zote kwa ajili ya watoto wao wadogo, fahum fi sabilillah, wewe katika njia ya Allah. Wewe leo umetoka asubuhi kwenda kutafutia watoto wako riziki, kwenda kutafutia familia yako riziki, wallahi unaandikiwa thawabu za mtu ambaye kwamba uko katika fi sabilillah. Kisha Mtume akamwambia, ikiwa mtu huyo ametoka kwa ajili ya kwenda kuwatafutia wazazi wake wawili, wazee wamezeeka, hawajiwezi tena, fahuwa fi sabilillah, huyo pia yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu huyo ametoka kwa ajili ya kujitafutia yeye, fahuwa fi sabilillah, kadhalika yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu akitoka kwenda kutafuta riziki riaan, watu wamuone mimi masha Allah, mimi ndo bosi wa hapa, mimi ndo bilionea. Yani watafuta riziki watu wakuone wewe ni kadhaa, fahuwa fi sabili shaitan. Mtume akasema mtu yuko katika njia ya shaitan. Kwa maana tunapofanya kazi sisi tuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe unajitafutia mwenyewe nyumba yako ya kurenti, mavazi yako, chakula chako, madamu kazi ni ya halali, uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi, akasema man bata kalan, yoyote mwenye kukesha huku akifanya kazi kwa mkono wake, bata maghfuran lahu, basi anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake katika kufanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kazi tutazifanya namna gani. Wajua kazi ina sharti zake, na kazi ina sampuli zake, na kazi ina athari yake. Miongoni mwa sampuli za kazi, na hii ndio atakane iwe wazi, anwa'il kasab, sampuli za kazi ni atijara, ni biashara. Hii ndio sampuli ya kwanza. Biashara yoyote, biashara ya juisi, biashara ya viatu, biashara ya mabagi, biashara ya nguo, hii ni katika anwa'il kasab, tijara. Unapofanya biashara hii kwa sampuli yoyote, maadamu ni halali, uko katika alkasab. Pili, kuna azraa, kulima. Hii ni sampuli ya biashara. Leo hapa town Vyote tunavyokula vinatoka wapi? Mashambani. Vile havitoki mbinguni, vinafanyiwa ziraa, vinalimwa. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanakesha kuangalia, ndo malori na makante yakitoka huko yamebeba vyakula vinakuja mjini, vile havijatoka mbinguni. Kuna watu wamefanya aziraa. Hii ni sampuli ya pili. Alafu kuna sampuli ya tatu ni arrai, kuchunga. Leo tuna maziwa, kuna ng'ombe zinachungwa. Kwa sababu gani? Ni katika sampuli ya biashara. Alafu sampuli ya mwisho ni as-sanaa, makampuni ambayo kwamba yamewekwa kwa ajili ya ajira ya watu wa kufanya kazi. Hii ni sampuli nne. Sasa suala linarudi kwako kama Muislamu, wewe hapo uko katika sampuli gani? Ama zote hauko? Tapata mwingine katika hizi zote nne hayuko, yeye kazi yake anasubiri bana kadhaa bana kadhaa, mimi jana nimekesha, jana sikula kadhaa, nadaiwa renti miezi minne kadhaa. Tuko katika upande huo. Kwa nini? Wakati afya yako, siha yako unayo. Usiwe Muislamu aina hii, ni lazima uwe Muislamu ambaye kwamba mwenye mipango, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamweleza Muislamu ambaye kwamba ni qawiyu nishat, yaani akili yake na fikra yake ni kubwa, yeye anawaza namna gani atakuwa na mpangilio katika maisha yake. Alafu lingine, baada ya kuwa na kazi, hii kazi ina athari. Unapokuwa na kazi wafanya katika hizi tulizozitaja, kuna athari lazima itakutokea. Ni athari gani? Ni vitu viwili: taatullah, rahatul bal. Unapokuwa wafanya kazi, mwanzo utakuwa na taa ya kumtii Allah. Mimi nafanya kazi alhamdulillah. Utakaposikia kuna sehemu kwatakana kusaidiwe, utakuwa mwepesi kutoa ili watu wasaidike, ni taatullah. Utakapokuja kuswali swala yako, utakuja uswali swala yako mutmain, hauna wasiwasi wala dhiki. Kwa sababu gani? Wewe wafanya kazi. Rahatul bal, utakuwa na raha ya akili, utakuwa na raha ya akili. Ikiwa kutahitajika matibabu, alhamdulillah, nina vijipeni vyangu vitanisaidia. Rahatul bal. Swala zako utakuwa umemakinika ukiwa ndani ya swala, uko ndani ya swala. Kuna watu wakiswali hapa anasema leo nenda kumwambia nani kitu fulani, yani hana tumaaninatul qalbi, ana wasiwasi, ana dhiki. Kwa sababu gani? Amekosa alkasab, amekosa kujitolea kufanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ametuumbia hii ardhi tunayotizama. Walladhi ja'ala lakum dhalula, akaifanya ni sahla, ni nyepesi sana. Maana ya dhalula bimaana kuifanya nyepesi. Kwenye ardhi tunajenga, kwenye ardhi tunalima, kwenye ardhi tunatoa madini, kwenye ardhi kadhaa. Mambo mangapi tuwafanyia kwenye ardhi? Mola akatuambia huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, ameifanya nyepesi. Famshu, safirini sasa, fi manakibiha, katika njia zake. Ndio watu utapata mtu atatoka Kenya ataenda zake Arabuni, mwingine atatoka Arabuni atakuja hapa Kenya, mwingine atatoka uzunguni ataenda sehemu fulani. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika njia zake ili mtafute nini? Riziki. Fakulu minha, kutafuta riziki hiyo nini? Muislamu yatakana awe ni mwenye kufanya kazi. Nikimalizia malizia sababu ya kuteremka aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, ambayo twasomewa kila siku, enyi ambayo kwamba mliamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kimbilieni katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala na muache biashara zenu. Dhalika khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mnapoacha biashara mkaenda katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Kisha chini yake Mola anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, swala ile ya Ijumaa inapomalizika tusikae kutoleana mawaidha hapa, la, swala inapomalizika ya Ijumaa, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, Tokeni endeni mkatafute katika fadhila za Allah. Fadhila za Allah ni nyingi sana. Utapata hapa msikitini kila mmoja akikueleza kazi anayoifanya, hizo ni fadhila za Allah. Mwingine kazi yake ni kusimama mlangoni askari, mwingine kazi yake ni kadhaa, mwingine kazi yake ni kadhaa. Wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sababu ya kuteremka hii aya, ziko riwaya mbili. Riwaya ya kwanza, baadhi ya maswahaba walidhani ya kwamba Ijumaa inapofika hufai kufanya kazi yoyote kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani siku nzima ni watu ni ibada tu, wafikirie hivyo. Allah akateremsha hii aya kusema la, fanyeni kazi, muje muswali, msikize mawaidha, baada ya hapo fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, msikae tu msikitini, nitokeni mwende mkatafute riziki, mkafanye kazi, wabtaghu min fadlillah. Hii ndio sababu ya kwanza. Ama sababu ya pili ni pale Mtume alipokuwa na maswahaba akiwaelezea, kama sasa hivi tunazungumza hapa mawili matatu, kukatokea kafila, msafara uliotoka Shami wa biashara, na ilikuwa ni msimu wa njaa. Msafara ulipoingia, basi tena unajua biashara ikishaingia bana, mzigo umeingia, kuna watu ambao kwamba wanawahi mapema kuchukua ile first class. Sasa maswahaba wakaanza kutoka msikitini, wakamwacha Mtume peke yake, akawa anaongea peke yake, na Allah akawalaumu. Chini yake kabla ya kuteremka fa idha qudiyat salatu, chini yake Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha watarakuka qaima, wanaposikia biashara imeingia wanakuacha Mtume Muhammad hali ya kuwa umesimama peke yako, naongea peke yako. Mola akawalaumu maswahaba, lakini baadaye akawaambia la, ninyi bakieni na Mtume. Baada ya swala ndio ikateremka fa idha qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Leo ndugu zanguni, tuko katika ulimwengu wa mitihani. Tueleweni kufanya kazi, Mola ametuachia uhuru ndani ya Qur'an. Ni lazima kwa kila Muislamu kufanya kazi, na tumeona maswahaba na mitume alayhi salatu wassalam walikuwa ni wafanya kazi, na lazima na sisi tufanye kazi, lakini kazi yenyewe ni lazima iwe ni kazi ya halali. Mambo matatu ya makini nayo. Kazi unayofanya ni adamu lidrar, kukosekane kudhuriana. Msiwe mmepanga mipango nyinyi kufanya kazi mkaendeana kinyume, kwa sababu kuna watu wanapanga kazi alafu mwisho mtu aweza akamuua mwenzake, zile pesa ama ule mpango aupata peke yake. Katika kazi ya adamu lidrar, ama mko sehemu moja, kampuni moja, msiharibiane majina, msitiane fitna, msisemane. Ni adamu lidrar katika kufanya kazi. Msifanye nini? Msikosane na wala kuleteana madhara. Wengine nafika hadi ya watu kurogana kwenye kazi, yatakana adamu lidrar katika kufanya kazi. Pili ni al-amana, uwe ni mwaminifu wa kazi. Iwe ni bosi ni mwaminifu kwa wafanyakazi, iwe ni mfanyakazi ni mwaminifu kwa bosi wake. Iwe umekabidhiwa kitu cha watu, kuwa na al-amana, uwe mwaminifu katika kufanya kazi yako. Bila hivyo kutakuwa hakuna kazi itakayofanya, itakuwa ni madhara juu ya madhara. Ikiwa itakuwa ni kazi ya kinyume ya halali, ya haramu, ambao sasa tumekuwa ni vijana wa kutaka pesa ya haraka. Leo kuna watu wanakuwa mashoga, wanafanya kazi au ni watu kwa sababu kutafuta pesa za haraka. Leo madada zetu wanajiuza kwenye mitandao kwa sababu hizo kazi, wallahi Mola ameghadhib, Mola amezikasirikia na wala hazipendi. Katika biashara hiyo hakuna mtu anauza mwili wake kwa ajili ya kutafuta riziki. Tumesema biashara ni sampuli nne. Ukitoka hapo elewe wewe uko katika sampuli gani. Usiwe mporaji, usiwe mwizi, usiwe mrongo, usiwe kadhaa. Ni lazima uwe ni mwanabiashara, biashara ya halali, uwe ni mkulima, na hiyo ardhi usiwe umeibia mtu. Ima uwe ni sanaa, umetengeneza kampuni zako, watu wanafanya kazi, na wenye uwezo watengeneze kazi, wape watu kazi. Na kijana, nasaha yangu ya mwisho, usidharau kazi, usidharau kazi, kwa sababu tumepata na mitihani ya hapa, mtu kusimamia majukumu ya nyumbani.
Yanaambiwa fanya kazi fulani, mimi nitaonekanaje bana, siwezi kufanya kazi hiyo bana. Shekhe, madamu ni halali, shilingi ya halali ni bora kuliko milioni ya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu aliyekula shilingi ya haramu nitamtia motoni ukba, miaka 80 hajafika kwenye chini ya moto wa jahannam, aliyekula shilingi. Kwa hivyo shilingi yako ya halali ni bora milioni ya haramu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie riziki zetu za halali, nyumbani tupeleke riziki za halali, na wasiokuwa na kazi Allah ape kazi, na wenye kazi Mola abarikie kwenye kazi zao, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.